Mke wake mwenyewe alikuwa amemmisi muda mrefu. Hey, kule Libya kule sio kuzuri kuzuri. Nilisikia majuzi kati kwamba alienda sehemu za starehe. Yeye kama hapa bomu linapigwa Morocco pale linatua. Sasa hapa Tanzania sisi hivyo vitu hatujazoea. Hakuna. Anarudi nyumbani hapa ambapo penye amani, kisiwa cha nini? Cha amani. Anarudi kukichafua hapa. Kwa nini asifly? Mobeto yuko kilo safi. Na Watanzania hatuna roho mbaya. Hatuna tamaa tamaa. Tumeelewa ni mali ya Stefani. Anamtaka Fiston Kalala Mayele. Ngoja sikiliza jamani, ngoja kwanza. Kuna jambo moja lazima tuzungumze uhalisia. Umenielewa? Tuzungumze nini? Uhalisia. Leo hii Fiston Kalala Mayele yuko Piramidi. Analipwa zaidi ya milioni 110 na. Umenielewa? Analipwa zaidi ya milioni 110 na kitu pale wapi? Piramidi Misri, ambapo National Real yupo. Umenielewa? Lakini na Zamalek pia yupo. Ameenda kuwa mfungaji bora kwenye ile ligi. Na huyo Fiston Kalala Mayele ana viatu viwili vya kafu. Amekuwa na kiatu cha kombe la shirikisho mfungaji bora. Amekuwa na kiatu cha klabu bingwa mfungaji bora. Amekuwa mfungaji bora kwa ligi ya ndani pale Misri. Halafu Simba wanaenda wanamchukua wanamleta, ambapo usajili wake sasa hivi unazungumzwa zaidi ya bilioni 4.
Kwani Simba bilioni 4 hawana?
Baba we. Jamani, bilioni 4 sio kama nywele za kichwani kila mtu anazo.
Muhindi yule.
Ngoja sikiliza. Milioni 86 alitoka nazo mtandaoni akatangaza kwamba anaidai milioni 86. Hapo bilioni 4 akitoa.
Atakuwa anatembea na mchezaji wake.
Hebu jiulize kwanza. Milioni 86 ambazo hata wanasimba wanashangaa imefikaje milioni 86? Milioni 86. Wewe bilioni adai milioni 86. Mbona mahakama yote yangekuwa wazi? Anasikiliza kesi yake. Milioni 86 wakamwambia bwana baba tuprintie hayo matumizi uliyoyatoa. Umenielewa? Tuprintie hayo matumizi uliyoyatoa, uliyoyafanya mpaka Simba tu tunadaiwa milioni 86. Umenielewa? Halafu leo unaenda kabla hajamalizana hicho kipengele unaenda kumshawishi kuna Fiston Kalala Mayele pale anataka usajili wake signing fee bilioni 4. Yaani tuashumu tu imeganda hapo hapo. Maana yule ujue mpaka nagoma Pyramid sasa hivi kuongeza mkataba. Sio tena anataka bilioni 4. Umenielewa? Au bilioni 5. Ni zaidi, ila tuashumu tu bilioni 4. Bwana we tajiri namba 1 barani Afrika, unaonekana unasifika hata kwenye magazeti na vyombo vya habari vinakuzungumza, kuna usajili wa tunahitaji bilioni 4. Atawauliza mmesema milioni 4 au milioni 400? Umenielewa? Bilioni 4. Ndio kwanza mnazidi kumchanga. Oya. Zile sio story za Angozala. Bilioni 4 sio story na Ango. Jamani ngoja kwanza. Ngoja.
Kwani Mo anashindwa nini?
Milioni 86 kwa nini alilalamika? Tuanzie hapo. Swali la msingi jingine. Mchakato wa kukamilisha kuwa na wanachama ndani ya Simba unaweza kuwa hata milioni 100 haufiki. Uongo kweli? Hata milioni 100 ameshindwa nini kutoa milioni 100 tu kwamba bwana kamilisheni mchakato wa wanachama. Halafu leo unaenda kumshawishi atoe bilioni 4 ya kumsajili Fiston Kalala Mayele. Bado haitoshi, unaenda kumshawishi huyo ya mchezaji Piramidi amewagomea mshahara wa milioni 150 aendelee kuwepo pale. Maana sasa hivi anahitaji mshahara wa milioni ngapi? Kama 150 amegoma.
250 kuendelea.
Haya, huyo huyo tajiri aliyelalamika milioni 86 Akalipe milioni 200 kwa mwezi. Jamani. Au mnahisi kwamba kichwa kiwa kinawasha unakuna tu? Ni rahisi tu. Ngoja kwanza. Mimi niwaambie kitu kimoja.
Ndoto za Alinato.
Hapa tunaozungumza mpira.
Sio ndoto za Alinato.
Umenielewa? Fiston Kalala Mayele hata akisema narudi Yanga, sio kwamba sisi tuna hela sana za kufanya ushawishi mpaka Fiston Kalala Mayele akakubali. Umenielewa? Kitu kitachokuwa kimefanyika, umenielewa? Ni jambo moja kwamba tumefanya ushawishi na yeye akaamua kwamba da, ni moja ya timu ambayo mimi imeni brand, imenifanya mimi nifike hata hapa nilipofika.
Kwa hiyo
Ngoja labda nifanye mapenzi yangu.
Mayele akirudi Yanga ni Mayele kufanya hisani.
Yes, hisani.
Mayele akirudi akienda Simba ni ndoto.
Ah, wewe. Ataenda Instagram labda ya Simba.
Bwana, tuzungumzie hapa bwana. Idi Selemani Nado, James Akaminko, Adolf Mtasingwa Bitegeko, lakini pia vile vile ziko taarifa ya kwamba miamba kutokea majirani bado amerejea tena kuulizia ofa ya Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Mimi Faisal ni mchezaji mzuri. Kwa hapa Tanzania ameonyesha yeye daraja lake ni la tofauti na wachezaji wengine. Umenielewa? Kwa tukianzia wachezaji wazao. Lakini tukija kwenye kusema competition ya wachezaji wa kigeni na wazawa, bado wameingia kwenye ushindani, kwenye kinyang'anyiro. That is why Yanga inaweza kuwa inamhitaji huduma yake, Simba wanamhitaji mpaka kesho. Simba wanatamani hata siku moja tu.
Hata kesho Simba?
Yaani wanatamani Faisal akifika tu apite hata pale Msimbazi, apige tu picha posti. Thamani ya Simba inakuwa imefanyaje? Imepanda. Lakini hicho kitu bado wanakitafuta na wanafikiria namna ya kukipata. Mwamba ni mmoja tu mwenye ushawishi wa mambo yote ni GSM. Umenielewa? Leo hii unajua tukizungumza Engineer Hersi ana uwezo kumfuata Faisal Salum na akamwambia, mdogo wangu, mimi nasafiri kimataifa, wewe mwenyewe unaona kwenye mikutano ya FIFA mimi naenda, kwenye kafu ndio usiseme kama nyumbani. Umenielewa? Unaonaje mdogo wangu ukarudi Yanga, mimi nikakutambulisha kimataifa, Faisal Salum atagoma? Yeah? Hawezi kugoma. Ni vitu ambavyo vinaonekana. Umenielewa? Anakwambia mimi nikienda mkutano wa FIFA ndaenda na karatasi la jina lako, ndaenda kafu ndaenda na karatasi la jina lako, ndakutambulisha kimataifa watu wakujue. Umenielewa? Nina nyota ambaye ni mzawa kama Faisal Salum anacheza kwenye klabu yangu, angalieni vitu anavyovifanya. Wewe utaonekana, ukitaka kwenda kimataifa utaenda.
Kwa hiyo huyo ni Faisal akitaka kwenda akitaka kuonekana kimataifa aende Yanga.
Anarudi kirahisi tu. Sasa wewe leo hii ngoja kwanza.
Lakini Simba,
Simba unaenda pale unamshawishi kwa lipi? Unamshawishi kwa lipi? Ngoja kwanza. Kuna kiongozi yeyote kutoka Simba anaenda mikutano ya CAF? Yupi?
kiongozi wote wa Simba
Anaenda kwenye mikutano ya CAF? Tuanzie tu hapa hapa ndani. Haya, kuna balozi au mjumbe yeyote anayeenda FIFA?
hakuna.
Hilo jina la Faisal Salum litaonekana wapi? Sasa kwa hiyo Faisal Salum nataka apoteze nani?
Turudi huku kwa Idi Selemani Nado, Adolf Mtasingwa pamoja na Yahya Zayd kutua kwa ya kwao kwa Young Africans.
Hao lazima tufanye nao mpango, ni wachezaji wazuri wote tuna.
James Akaminko.
Tena hata msimu uliopita tulikuwa tunamhitaji. Umenielewa? Tulikuwa tunahitaji kweli aje asaidiane na Duke Abuya pale katikati pamoja na Mudathir Yahya.
Kwa mkimpata James Akaminko,
Mambo yanakuwa fresh.
yani Yanga imetulia.
Tutaenjoy.
Yule Msukuma kwa inakuwaje sasa nafasi yake?
Tena jamani ngoja, kwa sababu ligi haijaisha tuachane naye.
Yaani mnamtaja James Akaminko, Msukuma nafasi yake.
Ndio maana nimekwambia kwa kuwa ligi haijaisha wacha tutayazungumza. Ila James Akaminko akija Yanga ni sehemu sahihi.
Idi Selemani Nado akija Yanga.
Vizuri kabisa. Tena unaonaga mambo yake anayoyafanya. Labda tu vitu vingine kiutaalamu, mimi siwezi kuzungumza kiutaalamu. Kama kiutaalamu kule labda vitu vigome. Lakini kama kweli tunahitaji huduma yake ni mchezaji sahihi ndani ya Yanga.
Bwana, nimaliza hapa na vijana wetu wa Serengeti Boys leo wanashuka dimbani Neno lako moja Uchebe, nini unakitarajia kutoka kwao? Mimi binafsi ninaliona kombe la michuano ya AFCON inarejea Tanzania kwa timu ya taifa ya Serengeti Boys kushinda kwa goli 1-0. Hii nimeiona na itatokea.
Of course hata mimi pia niseme kwamba mimi naiombea sana Serengeti Boys iweze kushinda kwa sababu hatua ilikotoka na mpaka ilipofika ni hatua moja kubwa sana. Kwa nini naiombea Serengeti Boys kuweza kutoa ili kombe? Umenielewa? Kwa sababu moja, kwanza vijana wanakuwa wamejitangaza kwenye swala la kimpira. Tunapozungumza kucheza na Senegal, tunazungumza taifa kubwa la moja ya vilabu vingi vikubwa duniani vimewekeza kwenye swala la mpira pale Senegal. Leo tunaenda kubiti nao, kukompiti nao na sisi tunakuwa washindi mbele yao. Kwa hiyo hii inakuwa ni historia moja kwa wachezaji wetu, lakini pili inakuwa imesaidia wale wachezaji kuonekana kimataifa. Hata mataifa yakaja kaangalia Tanzania kuna vipaji vya namna gani ambavyo vinaweza kubiti na mataifa ambayo yameendelea kote kwenye mpira. So mimi niseme tu katika maombi na dua na sala zangu zote zinaenda kwa Serengeti Boys kuhakikisha tunamfunga Senegal, tena tusiende kwenye penalty, tuvunje rekodi kubwa, tumpige ndani ya dakika 90, tumuondoe, afu tuende sisi tuwe mabingwa, turudi hapa tupige paredi. Ile paredi iliyopigwa la Arsenal 2 weeks ile cha mtoto linafungwa paredi moja tali kila mkoa,
Serengeti kichukua kombe linatembezwa, afu likimaliza naenda kutulia Ikulu.
linatembezwa linaenda Ikulu, paredi inaenda kushia Ikulu. Umenielewa? Yaani huko tukishatoka hapa, kwanza paredi inatakiwa sisi tuanzie nyanda za juu kusini kule, tuzunguke we tuende mpaka Dodoma pale bungeni, tutoke nalo tuje nalo Ikulu, ndio paredi liwe limeisha. Umenielewa? Kila Mtanzania, kila kijana mwenye ndoto ya mpira aone faida kutumikia taifa lake kwanza.
Shukrani sana Uchebe.
Mimi nashukuru sana.